Ilikuwa ni mikutano ya kuonyeshana ubabe wa wafuasi na ushawishi wa kisiasa katika eneo hili. Huu ndio umati uliohudhuria mkutano wa ODM ulioandaliwa katika uwanja wa Likoni, Mombasa na kuongozwa na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga.
Na tumeona vile umati imefurika. Hey, hey.
Kwingineko, huu ndio umati uliohudhuria mkutano wa UDF katika uwanja wa Tononoka na kuongozwa na Musalia Mudavadi. Katika mkutano wake Raila Odinga, ambao pia ulihudhuriwa na zaidi ya wabunge 30 wa ODM, Raila alionekana kulegeza msimamo wake kuhusu kundi la MRC. Sasa asema yupo tayari kusema nao.
MRC wanaongea lugha ya Raila, ile lugha yetu ya ukombozi. Ni wale watu ambaye wameona dhuluma ambayo imefanyika tangu uhuru mpaka wa leo.
Hata hivyo, ametofautiana na wito wa kundi hilo kuhimiza wanachama wake na wapwani wasishiriki uchaguzi, akisema hatua kama hiyo itaregesha utawala mbaya.
Kutoshiriki katika uchaguzi ni kuchukua utawala na kurudishia wale wale. Tunataka sema ya kwamba silaha ambayo tuko naye ni kura zetu.
Ametoa amri kwa wapwani kupewa nafasi nyingi za kusimamia kazi au biashara katika bandari ya Mombasa, badala ya nafasi hizo kutawaliwa na kampuni zinazomilikiwa na mabwenyenye au watu kutoka nje.
Mimi natoa amri kama waziri mkuu wa taifa la Kenya ya kwamba biashara ya rejareja hapa bandari ya Mombasa itafanywa na watu wetu wa Kenya, sio wale wengine. Hapana yale makampuni makubwa makubwa. Sawa sawa.
Akiwalenga mahasimu wake kisiasa, Raila amedai baadhi yao ndio wamechangia matatizo ya tangu jadi kwa wakazi na hivyo kuchaguliwa kwao hakuwezi kukatatua shida bali kuongeza shida.
Wewe ndiyo shida, unaweza kuwa suluhisho. Unaweza kuwa suluhisho. Wale ambao utasikia wanakuja ni kama yule ambayo ni fisi ambaye amevaa nguo ya kondoo.
Kwa kuwa kiungo cha Pentagon kilichokuwa kikiongoza kampeni za ODM wakati wa uchaguzi mkuu uliopita umesambaratika, Raila amedokeza kuwa sasa kiungo cha ODM Reloaded kinachojumuisha Margaret Wanjiru, Ababu Namwamba, Manson Nyamweya, John Mbadi miongoni mwa wengine kipo tayari kuendeleza kampeni za ODM. Ndio mkutano mkuu wa kisiasa uliotarajiwa wa chama cha ODM ukiongozwa na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga. Na inavyojitokeza bayana ni kwamba maswala tata yanayokumba wakazi wa eneo hili, mfano kundi la MRC, ndiyo yanatumiwa kama chambo kunasa kura za wapigaji kura eneo hili. Nikiripotia KTN kutoka katika uwanja huu wa Likoni mjini Mombasa, langu jina ni John Juma.